Anakwenda kupigwa free kick, anakwenda anapiga Ethiopia. Napandishwa ule mpira hatari katika lango la Djibouti. Goal! Wanaandika bao Ethiopia mapema. Free kick ile ipigwa kutoka upande la kaskazini mashariki mwa uwanja. Unakwenda ule mpira ndani ya wavu. Unaunganishwa vizuri.
Yen Bayes
Mpira juu kwa juu ambao umeunganishwa na kuja ndani ya wavu wa Djibouti.
score for Ethiopia.
Mpira ambao umefungwa na Beyene Bayse, ni nahodha wa timu ya Ethiopia. Ameunganisha kwa mguu wa kulia ule mpira ambao ulikuwa umepigwa kutoka upande wa kaskazini mashariki mwa uwanja na kuja ndani ya wavu wa Djibouti kuandika bao la kwanza. Ethiopia 1, Djibouti 0. Kwenda na kwa mpira ule kaskazini mashariki mwa uwanja na kwenda Abel Asefa. Abel Asefa ndani ya box, Abel Asefa anaingiza hatari kule. Binyene Beyene kwenda anawekwa chini ndani ya box. Nini? Mwamuzi anaashiria nini? Wahabeshi wa Ethiopia wanapata penalty. Ule mpira ambao alikuwa ameondoka nao Abel Asefa wingi ya kulia kule kaskazini mashariki mwa uwanja akaingiza Jalo. Benyam anacheza mlinda mlango Mohamed Moumin. Benyam amepiga penalty ambayo inakwenda katika mikono ya mlinda mlango wa Djibouti Mohamed Moumin, na wenzio wanakwenda kumpongeza. Unatoka ule mpira unakuwa ni kona, kona kutoka upande wa kaskazini magharibi mwa uwanja, anakwenda kupiga Ethiopia. Poteza nafasi, poteza nafasi ile. Haya, panda imeingia kati, anakwenda sasa, kwenda anagonga sasa, kwenda kuchukua Bonaro. Bonaro katikati anakwenda kutengeneza sasa Binyam Beyene. Gol! Goli! Bao la pili ni goli! Ni goli! Wanaandika bao la pili Wahabeshi wa Ethiopia. Gonga safi. Gonga safi.
Second goal for Ethiopia.
Ikiwa ni la pili, Bereket Mune mlinzi wa kulia akiwa amepanda. Jinsi ambavyo amegongeana na kwenda kupandisha, akaenda kuongeza nguvu. Piga shuti ambayo inajaa ndani ya wavu wa timu ya Djibouti. Mabao ni 2-0. Ethiopia 2, Djibouti 0. Bao la pili likifungwa na Bereket Mune. Ni nyumbani kama ambavyo Tanzania ukizungumza Kiswahili, Kenya ukizungumza Kiswahili lugha ya nyumbani, ndivyo ambavyo ilivyo. Kwenda gol! Goli! Wakati nikikuelezea haya na yale goli wanaandika bao la tatu Ethiopia. Moja bao zuri, bao safi, inapigwa vole ile. Hawa vijana Ethiopia hawa wamejazwa na Kasim, wamejazwa mpira ule na ndani ya wavu na Binyam Beyene.
Jersey number 10, Bian Bayen, score for Ethiopian 3.
Binyam Beyene ndiye ambaye ameandika bao hilo,
Ethiopian lead 3-0 against Djibouti.
bao la tatu,
Jezi nambari 10, Bianiam Bayen anafunga goli la tatu kwa timu ya taifa ya Ethiopia.
ikiwa ni dakika ya 7 kwenda ya 8 katika kipindi cha pili, dakika 45 cha mchezo. Maalim Idi waweza kusema
Ambacho kinawafanya pia Ethiopia na wao kuweza kujaribu kutengeneza mashambulizi zaidi kwenye lango la timu ya taifa ya Djibouti.
haya, shambulizi hatari katika upande wa lango la, na yuko chini wachezaji wawili wa Djibouti. Madhambi yamefanyika, wanapata nini? Mwamuzi anaonyesha ni kwenye eneo la box, anaonyesha kwenye kitufe kile. Kuna penalty wanapata Ethiopia. Oh, Rejebe Tofik mlinzi wa kushoto. Tofik! Goli! Bao la nne wanapata Ethiopia, anaandika bao kwa penalty ambayo inamshinda mlinda mlango Abubakar Abdi. Pili.
Substitution for Ethiopia national team.
Na mabadiliko mengine anafanya Ethiopia.
Jersey number 9, Mintesnot Wakjira out.
Mentes not Majira anakwenda nje na anaingia mchezaji mwenye jezi nambari 12.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.